Tumewaita kwa sababu moja kuu, kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi mzito na wa kihistoria aliyoutoa juu ya vyombo vya habari nchini. Tumekuwa na tatizo kubwa la vyombo vya habari kufungiwa. Kuna magazeti tunayafahamu, Mwanahalisi, Mseto, Mawio, Tanzania Daima lilifutiwa kabisa usajili. Kwa hiyo tumekuwa katika kilio kama wanahabari. TV za mtandaoni mnazifahamu zilizofungiwa ni nyingi sana, na mama amesema vizuri sana Rais Samia kwamba hivi vyombo vya habari tuvifungulie, tuvifungulie vifate sheria. Lakini pia akaenda mbali zaidi alipotufurahisha, akasema kwamba sheria na kanuni ziwe wazi, ifahamike kwamba kosa fulani adhabu yake ni jambo fulani, badala ya kutumia ubabe. Tulipata shida kidogo, kwa mfano kama gazeti la Tanzania Daima ambapo lilifutiwa usajili, wakaombwa walete kuomba upya usajili, lakini walipopeleka wakaambiwa kwamba wamiliki hawakubaliki, wakabadilishwa. Wakaenda wakabadilisha wamiliki, wakaambiwa kwamba wahariri waliopelekwa hawakubaliki. Kwa kweli tunadhani kwamba haikuwa jambo jema sana, na sisi chombo cha habari kimoja kinapofungiwa au kufutwa au kuwekewa mizengwe, tunakuwa tumefifisha ile haki ya kutoa habari. Uhuru na haki ya kutoa habari ni haki wezeshi inayowezesha haki nyingine kupatikana. Kwa mfano, wananchi wanapolalamika kwamba hakuna umeme sehemu fulani, vyombo vya habari vikafikisha hiyo taarifa, watarejeshewa haki ya umeme kwa sababu waziri mwenye dhamana, watendaji watakimbia na kupeleka pale umeme. Wananchi wanapolalamika kwamba hakuna dawa kwenye hospitali, kupitia vyombo vya habari wanarejeshewa haki ya matibabu kwa watendaji wa serikali, waziri, katibu mkuu na wengine, kuhakikisha kwamba wanapeleka pale huduma. Wananchi wanapolalamika kwamba elimu kuna shida, kupitia vyombo vya habari wanapata hiyo fursa ya kurejeshewa hiyo huduma ya elimu kupitia taarifa zilizopita kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari ni chombo muhimu sana. Kwa mfano, Mamlaka ya Mapato Tanzania haina sababu ya kuhangaika kupeleka watu wa kupambana na watu wanaokwepa kodi, wakihakikisha kwamba waandishi wa habari wanapata access ya taarifa za kwamba fulani halipi inavyostahili. Waandishi wa habari wakazisoma, wakazipitia, wakichapisha hizo taarifa. Wapo watu wengi sana wanaofanya makosa, wanafanya mambo ya aibu, lakini hawapendi ifahamike kwamba wanafanya mambo ya aibu. Sasa vyombo vya habari vinafanya shughuli hiyo ya kupeleka hadharani kwamba fulani anatenda mambo kinyume cha sheria. Kwa hiyo tunashukuru, tunampongeza Rais Samia, na sisi tunamwahidi ushirikiano mkubwa sana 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 katika kuhakikisha kwamba hatutaki sisi vyombo vya habari tuharibiwe pia. Na sisi wanahabari tumesema kwamba tutakutana, tutazungumza kuona ni jinsi gani tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sio kwamba kwa sababu amesema tufunguliwe basi na sisi tupeleke kila kitu kwenye jamii bila kuhakikisha kwamba tunatumia taaluma. Tutafuata misingi ya kitaaluma, tutapeleka habari ambazo ni habari kweli zilizofanyiwa kazi kwa mujibu wa taaluma na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa ambazo zitawawezesha kufanya uamuzi, kwa Kiingereza wanasema informed decision. Lakini pia tunawashukuru kuna kwa mfano kama Coalition for Human Rights Defenders, katika kipindi chote hiki ambacho magazeti yamefutwa, yamefungiwa, wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanatutetea sisi wanahabari kupitia muhimili wa mahakama. Na sasa kuna jambo jingine tunamshukuru kwamba amemteua mkurugenzi mpya wa idara ya habari Maelezo. Ndugu yetu Msigwa amekuwa mwanahabari mwenzetu, tunamkaribisha na tukiamini kwamba ameisikia toni ya Rais Samia. Hatokuja naye akaanza kufanya yale yaliyofanywa na watangulizi wake mpaka mama akaanza kupata kazi tena ya kuanduu yale mambo ambayo hayaendani na matarajio halisi ya jamii. Lakini amebakizwa katibu mkuu Dr. Abbas ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Tunaamini ana yeye ameona na anafahamu kwamba yale yaliyokuwa yakitendeka hayampendezi Rais Samia. Bado ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Tunaamini mwanadamu, na hasa tumetoka kwenye hiki kipindi cha Kwaresma, kama tulikuwa na dhambi tumepata fursa ya kujisafisha, na mfungo mtukufu wa Ramadhani ni huu unakuja. Kwa hiyo hata yeye atapata fursa ya kujisafisha, ageuke ili ajue kwamba aishi maisha ya wanahabari. Tulipokuwa tunatembea naye kutoka pale Rugoda kukatiza kwenda idara ya habari Maelezo kutafuta habari, avae viatu vyetu kama vile alivyokuwa akitafuta habari, anaiandika ikai front page, inawekwa page 3 15.
Sasa asiwe katibu mkuu akajisahau kwamba yeye ni diplomat. Hapana, ni mwandishi wa habari, amekuja newsroom, tumemtuma kazi, tumekuwa bosi wake. Sasa asifike mahala kwa kuwa katibu mkuu akaendelea kutenda kama ambavyo wamepindua. Sasa mwisho kabisa, tunafahamu kwamba tupo katika kipindi cha maombolezo. Tunajua kinaisha leo siku 21. Tunatoa pole bado kwa Watanzania na tukiamini kwamba haya yanayofanyika yasichukuliwe kwamba labda wanapindua yote aliyokuwa akifanya Rais Magufuli. Rais Magufuli amelifanyia taifa hili mambo makubwa. Pale alipoteleza kama mwanadamu, tunaamini kwamba sisi tumeona na tunasahihisha kwa nia ya kujenga, na viongozi walioko madarakani wanasahihisha kwa nia ya kujenga. Mtu asije kuchukulia kwamba labda wanapindua pindua alichokuwa akifanya Rais Magufuli. Tunasikitika amefariki dunia, lakini sisi tunaendelea kuishi na tunayo fursa ya kuijenga Tanzania mpya, tukiamini kama mama alivyosema, freedom of expression, watu watakuwa na mabango yao pale wanapodhani kwamba mambo yaendi vizuri. Sisi sio wanasiasa, lakini pia hatufurahishwi sisi kama wanahabari kuona vyama vya siasa havifanyi mikutano ya hadhara, kwa sababu ni chanzo kizuri sana cha taarifa za kwa vyombo vya habari. Na mara nyingi hao wanasiasa wakizungumza kwenye mikutano ya hadhara, baadhi ya takwimu au nyingi ya takwimu wanazozungumza zinatokana na ripoti ya mkaguzi na msimamizi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Kwa hiyo wakati mwingine wakizungumza wanaambiwa kwamba wamesema kashfa, lakini kama wameona sehemu fulani kuna uozo wakautaja hadharani, sisi wanahabari na sisi tunapata fursa ya kuijulisha jamii kwamba kuna jambo moja mbili tatu. Hatumshinikizi, lakini tunaamini kwamba kadri alivyoanza kufungua, kutoa uhuru wa watu kuzungumza, wafanyabiashara kupata hii ahueni ya pale TRA, sababu TRA walifikia hatua ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Unaamka asubuhi unakuta account imefungwa, wenyewe wanatumia lugha eti wameweka agency notes, lakini pesa zinachukuliwa, hazirudishwi. Sasa unamuuliza, je, umeshachukua hela? Nikishinda hiyo kesi ambayo tunabishania huko mbele ya safari itakuwaje? Anakuambia serikali itaangalia jinsi ya kufanya. Kwa hiyo tunashukuru kwamba anarekebisha hii hali, na sisi tungependa kuona Tanzania yenye maendeleo ya kweli, Tanzania ambayo watu wanakula milo yani wanaanza ile chai asubuhi, chakula cha mchana, chai ya jioni na chakula cha jioni. Si ile aliyokuwa akituambia Waziri Profesa Kabudi kwamba chajio, kwamba mtu akishakula ile cha mchana anapiga chajio juu kwa juu, ina maana anasahau mlo wa jioni. Si jambo la kujivunia. Tujenge Tanzania ambayo watu watakuwa na pesa mfukoni, watu watakuwa hawalalamiki, na waandishi wa habari sisi tunalenga tufikie huko, lakini Watanzania walipe kodi, maana huduma hizi haziwezi kupatikana bila wanahabari. Tuko pale si tu kuangalia kinachoendelea, lakini hata kurekebisha tabia mle bungeni. Kama mtu ni mbunge ameingia bungeni kufanya kazi, ana brush viatu, watu wache hizo picha, tuwafikishie wananchi wake wamjue kwamba huyo ndiye mbunge wetu. Na mwisho kabisa, kulikuwepo sera ya kimya kimya ya kuvinyima vyombo vya habari binafsi matangazo. Unakwenda wanakuambia kwamba sisi tuna orodha ya vyombo 1 2 3, vyombo vya habari binafsi havimo. Katika huduma ya habari, vyombo vya habari binafsi vinatoa huduma kubwa kuliko hata hivyo vingine ambavyo wanavipigia debe. Na mimi ninao ushahidi, hatujaja ya kusemana hapa. Unakuta baadhi ya magazeti yanapewa matangazo lakini hayavuki hata Kibaha. Kwa hiyo tunasema kwamba vyombo vya habari vipewe huduma kwa jinsi ambavyo vinaweza kufika coverage yake, vinavyoaminika mbele za watu bila kujali kwamba ni binafsi, ni vya serikali au ni vya kazi maalum. Kwa hiyo katika hali hiyo tunaomba matangazo nayo yagawanywe kwa mgawanyo ulio sawa. Mimi naamini kwamba ninapenda kuzungumzia hii miaka 4 ambayo naamini kwa hiki nilichokiona. Moja, ni muumini wa utawala wa sheria, na ndio maana amesema vyombo vya habari kanuni ziwe wazi ili mtu ajue kwamba kosa fulani adhabu yake ni jambo fulani. Na mara ya mwisho tulipomaliza kuzika pale Chato, nilikuwa nahojiwa na Salim Kikeke. Sentensi zangu mbili za mwisho nilisema ninavyomfahamu Mheshimiwa Samia na ninayoiona Tanzania, tutarajie kwamba kutakuwepo mabadiliko katika diplomasia ya kimataifa, na kwa kweli kwa wote mliosikiliza hotuba zake mabadiliko hayo yapo tayari. Nilisema tutarajie kutakuwepo mabadiliko katika uhuru wa vyombo vya habari, tunaliona liko tayari. Na nikasema tutarajie mabadiliko katika sekta ya siasa. Hajazungumza, lakini kwa haya anayeyafanya ni kwamba nako anakwenda kupafungua. Kwa hiyo Mama Samia anatupeleka kwenye kitu kinachoitwa utawala wa sheria.
Na duniani nchi nyingi zilizoendelea, nchi zote zilizoendelea, hakuna nchi iliyoendelea bila kuwa na utaratibu wa utawala wa sheria. Kwamba Mwalimu Nyerere kuna clip yake nyingi inatembea mara kwa mara, anasema kwamba hatuwezi kuongozwa na mtu ambaye hatujui kesho mke wake atamshauri nini. Maana yake ni nini? Kwamba kama hatuna sheria zinazotabirika, unaweza kuamka asubuhi hapa kwa mfano ninavyozungumza ukakuta umepigwa money laundering. Na niliwahi kumuuliza DPP nikasema wakati mwingine hizi money laundering unakuta mtu anadaiwa shilingi 200,000, unamweka ndani na kesi ya money laundering, anatumia milioni 40 mpaka kesi inaisha, wakati mwingine hamna ushahidi. Akasema, alinijibu, nilikuwa law school kipindi hicho, akasema bwana, sisi sheria haijasema ni kiasi gani, yani hata kama ni shilingi moja, ili mradi tumekukuta unafanya hilo kosa, tutakucharge money laundering. Sasa hapo mimi sitaki kutumia maneno ya Mheshimiwa Samia ambaye anasema watu wengine wamegota katika kufikiri, na sidhani kama DPP anaweza kugota, ila sasa na hizi kesi tuziangalie, tuangalie tunakwendaje. Utawala wa sheria unatutaka usiishi kwa hofu, uzungumze mawazo yako, uchangie nchi yako kukua. Nenda nchi yoyote iliyoendelea, tangu zilipobadilika sheria wakaandika ile Magna Carta mwaka 1200 pale Uingereza, sheria zikaanza kuwa documented kwamba badala ya matamko mnakuwa na sheria ambayo ukienda ni kama mpira wa mguu tu. Wewe ukikutwa ni mchezaji wa katikati, ukishika mpira wananchi wenyewe wanasema ni penalty, yaani hata kabla refari hajapuliza kipenga. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kwenda taifa letu tukafika mahala kama kuna watu wanatukana kwenye siasa, basi sheria iwe wazi kwamba ukitukana utafungiwa siasa miezi 3. Kwa hiyo wananchi wenyewe tu, mtu akitukana mle bungeni wanajua ehe, huyu. Tulikwisha kutana na spika kipindi hicho, tukazungumza, sio kwamba tumekaa kimya, na tukamueleza. Bahati nzuri spika ni mwanasheria. Kanuni haipaswi kuwa na nguvu kuliko sheria. Sheria haipaswi kuwa na nguvu kuliko katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni kwa jinsi hali ilivyokuwa, hatujaja hapa kulaumiana, isipokuwa tumesema tuje hapa kujenga. Na ninaamini hata Mheshimiwa Spika amesikia.
Naitwa Suleiman Msuya, ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa vyombo vya habari Tanzania, kwa kifupi naitwa JOWUTA. Nadhani mnafahamu kwamba wafanyakazi kuna TAU, si nini ambao kuna TUCTA mwisho. Si JOWUTA kwa pamoja nimewasiliana na mwenyekiti wangu na wengine, tumesikia faraja sana. Nilipiga makofi baada ya ile kauli ya rais pale kwamba vyombo vya habari viachiwe. Bahati nzuri au mbaya, mimi ni mmoja wapo wa mwathirika wa kufungwa vyombo vya habari. Mimi nilikuwa mhariri wa Tanzania Daima. Ilivyofungwa tangia mwezi wa 6 ule tumekuwa tukiyumba yumba tu mtaani. Hivyo ninajua uchungu wa madhara ya kufungia vyombo vya habari. Pamoja kwamba ni kiongozi, hivyo sio kwamba nafurahia tu. Naamini labda itarudi, labda nitaendelea na kazi yangu. Lakini kwa ujumla JOWUTA tumesikia faraja kwa sababu kundi kubwa sana la vijana walikuwa katika hivyo vyombo vya habari ambavyo vimefungiwa, limekuwa liko tu na randaranda mtaani, na wakati mwingine inatokea tafsiri mbaya kwamba ndio wanaitwa makanja, wengine ni professional, lakini kwa sababu ya mazingira hayo nakuta wanataabika. Hivyo tumpongeze rais kwa uamuzi huo, kwa kauli ile imeleta faraja. Sio kwamba tumeshapata ajira moja kwa moja, lakini tuna matumaini kwamba hata wale wadogo ambao walikuwa wanafikiria kuja kuanza tena upya watakuwa na nguvu, kwa sababu wameona viongozi wa juu wako nyuma yao. Cha msingi ni kwamba sisi kama wanahabari tuzingatie maadili ya uandishi wa habari, kwa sababu hiyo ndio msingi sahihi wa kufanya tusio tunafungiwa fungiwa. Lakini pia na hao wenye mamlaka watambue kuwa kwa sababu wao labda hawana wa kuwafungia, wasihisi kwamba wako sehemu nyingine tofauti na Tanzania. Wajue ni kitu kimoja kwamba makosa haya ni ya binadamu, hata wao wanafanya makosa, inawezekana wasifungie kwamba huwezi kuifungia Wizara ya Habari sababu hakuna mfumo wa kuifungia, labda rais. Lakini kwa mazingira haya ya kufunga funga haileti afya nzuri kwenye tasnia. Tunaonekana ni watu ambao labda tuko tu bila kuwepo utaratibu. Sisi tuna mabaraza, ni watu ambao bahati nzuri 100% mwandishi wa habari wote wameenda shule. Ni moja ya tasnia ambayo haina mtu ambaye ni wa kuokoteza tu. Tumeenda shule, tumesoma katika level mbalimbali, tunafanya kazi hivyo, tutendeane haki ili tuweze kuisukuma gurudumu hili. Na kama alivyosema mwenyekiti wa TEF hapa kwamba hii tasnia ikitumika vizuri ni chanzo sahihi cha mapato na kodi kwa nchi. Lakini hata sisi tulikuwa kwenye mfumo wa ajira, kwa ikiwa kimshahara kidogo, lakini kama kuna mifumo ya rasmi ya ajira, sisi tutachangia pia kodi kwenye serikali. Kwa hivyo kodi yetu ile itachangia kufanya kutengeneza miradi ya maendeleo kama unavyosikia SGR na mingine ambayo inatengenezwa na serikali. Kupitia sisi kama wadau ambao wako kwenye ajira tutachangia mapato na nchi itaendelea. Hivyo mimi naamini kwa kauli ile, na sisi tunasema tumezaliwa upya, kwa maana tulikuwa katika maisha fulani hivi ya hofu ya uandishi, na uko unapita huku, mimi nikizunguka mikoani kule kwenye Mafunzo labda wanachama wetu, unaona kesi kuna kulalamikia kwamba hatuna kazi. Hivyo hata ule wanachama wao unakuwa ni wa maandishi, lakini hawawezi kuchangia kwa sababu ni kweli hamna kipato rasmi. Na hasa waandishi wengi wa mikoani, nadhani mnajua, kuacha hapa makao makuu, wengi wako katika mazingira ambayo sio rafiki ya kimapato. Hivyo kupitia fursa hii naamini mambo yatakuwa mazuri na tutakuwa tunaifanya Tanzania iwe ni ya ushirikiano kati ya watu wote katika kuhakikisha maendeleo yanapatikana.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.